Naam, bwana tumeamka na taarifa kwamba Simba Sports wanashusha striker mwingine. Sasa sijajua anachukua mbadala wa nani. Huyu ni Lionel Ateba. Kwa namna ambavyo umemfuatilia na unamjua Lionel Ateba, unahisi ni chaguo sahihi kwa Simba Sports?
Ya kwanza ni kweli ya Lionel Ateba anakuja Simba Sport Club kwa dau la shilingi milioni 500 na plus kama milioni 540 hivi na ambayo ndo Simba Sport Club wameilipa kwa USM Alger, ambao ukiangalia USM Alger wamepata kama hasara dola 1000 hivi na ambazo si hasara kubwa sana kwao tangia walipomsajili kutoka kwa Cameroon. Na hivi sasa ninavyozungumza na wewe, Lionel Ateba yuko njiani kuja kujiunga na Simba Sport Club, na taarifa ambazo ni za uhakika kwamba anachukua nafasi ya Fred Funga Funga Fred Michael ambaye kocha hajaridhishwa na kiwango chake. Sasa kwenye swala zima la kusema kwamba je, ni mbadala sahihi au ni mchezaji sahihi au chaguo sahihi kwa Simba Sport Club? Yes, anaweza akawa ni mchezaji sahihi kwa Simba Sport Club, kwanza kwa namna ambayo mataifa ambayo yanatokea, mataifa kama Kameruni, Ghana, sijui ukiangalia Nigeria, ni mataifa ambayo hayana utofauti mkubwa sana na ligi yetu ambayo tunacheza leo hii, ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo anaweza akafit kwenye viwanja vyetu hivi hivi vya hapa hapa loko, akawa ni mchezaji ambaye ni mzuri, kwa sababu unaposajili mchezaji, cha kwanza unaangalia atakuofa nini kwenye ligi, lakini cha pili atakuofa nini kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye michuano ya kimataifa hauna wasiwasi sana, kwa sababu viwanja vingi ambavyo vinatumika ni viwanja ambavyo ni quality vizuri. Lakini swali kubwa ambalo washambuliaji wengi wamekuwa wakipata shida, wachezaji wengi wa kigeni wanakuja kwenye ligi yetu wanapata shida, ni kuhusiana na ligi yetu ya ndani. Je, wataweza kuchezaje kwenye viwanja vya mikoani? Achana na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Lionel Ateba kuja Simba Sport Club atakuwa ni chaguo sahihi. Kwanza kwa nature ya ligi yetu ambayo anacheza, atakuja kucheza kwa sababu viwanja ambavyo ametoka kucheza Kameruni kwao alivyokuwa USM Alger havina tofauti sana na viwanja ambavyo atakuja akitumia, sijui kiwanja kama cha Manungu, CCM Kirumba, Mwanza, Sokoine, Mbeya, ni viwanja vya aina ile ile. Kwa hiyo kwa nature hiyo ya mfumo au mazingira inaweza ikawa ni sahihi, lakini kwa nature ya namba Lionel Ateba anaweza ni sio chaguo sahihi kwa Simba Sport Club. Kwa nini nakwambia hivyo? Msimu uliokwisha wa 23-24 Lionel Ateba amefunga goli moja kwenye mechi 15 plus. Hii si takwimu nzuri kwa mshambuliaji. Unaweza ukasema yes ana assist, lakini tunajua mshambuliaji haji kwa ajili ya kufanya assist, anakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata magoli. Kwa hiyo kwa nature ya namba Lionel Ateba hazimbebi kabisa kuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ukilinganisha na yule ambaye anaondoka Freddy Funga Funga. Mimi nadhani kama Lionel Ateba kujiunga na Simba ni bora angechukua nafasi ya Ngoma, Luamba Fabrice Ngoma, kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa Ngoma ni kama vile hafiti kwenye mfumo wa Simba. Kwa hiyo ikiwa kama watamuondoa Freddy Funga Funga ambaye namba zake ni nzuri, itakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo ni bora angemuondoa Ngoma, nafasi yake ichaguliwa na Lionel Ateba.
Sawa, pengine labda unahisi ni maamuzi sahihi kumwondoa mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na wastani na magoli 6 na kuendelea, anakuja mchezaji ambaye ana assist nyingi kuliko magoli kutokana na nafasi ambayo anacheza?
Kwanza hili sio sahihi kiuhalisia. Mtu yoyote ambaye anafahamu mpira ni lazima umwambie ukweli. Hata viongozi wenyewe kwa namna moja ama nyingine inabidi wajitafakari, kwa sababu unapomuondoa Freddy Funga Funga, yes anaweza kawa na struggle, ni kawaida kwa washambuliaji wengi. Hata Fiston kipindi yuko Yanga alikuwa na struggle kwenye nyakati fulani, lakini unamuona kabisa huyu siku za mbeleni akizoea zaidi atanipa magoli. Na je, replacement yake ni aina gani? Angalia Yanga walichokifanya. Nitakupa mfano mdogo kabla hujaja kwa Ateba. Yanga walipomtoa Fiston Mayele walileta washambuliaji kama Konkoni. Namba za Konkoni na Mayele zilikuwa ni mbingu na ardhi. Alishindwa kusurvive kwenye yale mazingira. Akaja Joseph Gede. Hakuweza, alicompete lakini sio kwa level ya Fiston Mayele. Simba walipowatoa kina Mugalu, washambuliaji ambao waliwaleta hawakuwa na namba mbaya. Baleke hakuwa na namba mbaya, Moses Phiri hakuwa na namba mbaya, lakini kilichomshinda ni kwamba anakuja kwenye timu ambayo ina pressure kubwa zaidi kwamba inahitaji kurudisha ufalme wake, wakati kuna baadhi ya maeneo kwenye uwanja bado yana struggle. Kwa hiyo ikawafanya waonekane mastriker wabovu. Sasa kwa Ateba huyu ambaye anakuja kwenye Simba ambayo ni mpya, kila kitu ni kipya, hakuna mshambuliaji ambaye anafahamu mazingira ya Tanzania, anaweza akafeli kwa msimu hata mmoja au nusu msimu. Kwa nini nakwambia hivyo? Alitakiwa apate mshambuliaji kiongozi mwenzake. Kwa hiyo ilitakiwa kama Simba wanafahamu labda eza namba 10 angebaki labda kama ni Clatous Chota Chama au Saido Ntibazonkiza angeweza kubaki kusudi akawa anamsaidia walau Ateba kumwambia kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ina nature hii na hii na hii. Hichi kiwanja kina nature hii na hii na hii. Ukipata nafasi mpira eneo hili uweze kufunga mapema. Kwa hiyo Lionel Ateba anaweza akafeli kwenye kikosi cha Simba kwa sababu wachezaji ambao anakuja kucheza nao wote ni wageni, lakini pia amekuja wakati ambao timu imebakiza siku chache inakwenda kuanza ligi. Ina maana pre-season yote hakuwepo, hawezi kufahamu huyu anacheza vipi, huyu anacheza vipi. Inaweza ikamchukua mechi 10 au nusu msimu ili kuja kufahamu wenzake wanachezaje, wenzake wanakimbiaje, ndio aweze kuingia kwenye msimu. Je, timu iliyopo inaweza kusubiri? Mashabiki wanaweza kusubiri? Hiyo lazima ujiulize swali la kwanza. Kama mashabiki hawawezi kumsubiri na timu haiwezi kumsubiri, kwa hiyo ni automatically atakuwa na pressure, atakuwa na kimuhemue, moja kwa moja ataonekana amefeli kwenye kikosi cha Simba.
Pengine labda maamuzi ambayo yanafanyika sasa hivi ni pressure kutokana na matokeo ambayo wanawapata wapinzani wao, hapa tunazungumzia Young Africans.
Yes, hii ni dhahiri shahiri kwa sababu Simba na Yanga ni wapinzani. Kwa hiyo hichi kinachofanyika ni pressure na ni baada ya mechi moja tu ya dabi. Mimi nadhani Simba kwanza wangefahamu wapo kwenye wakati gani na Yanga wapo, wapinzani wao Yanga wapo kwenye wakati gani. Simba yupo kwenye kipindi ambacho anahitaji kuwa mtulivu zaidi kutengeneza timu. Na ndio maana hata usajili wao wamesajili wachezaji wengi zaidi. Kwa sababu gani? Wanatengeneza timu. Wapinzani wao Yanga wao hawatengenezi timu, wao wanaboresha timu. Angalia sajili zao zilizoingia sio nyingi. Boka, Duke, Chama sijui kina Dube, Baleke sio wengi sana, lakini Simba angalia wachezaji almost 10 na ni wageni. Kwa hiyo kama watakuwa na pressure ya kusema kwamba wanataka kushindana na Yanga kwa wakati huu kwa muda mfupi, itawasumbua. Lakini kama watajua wako kwenye nafasi gani, wanatengeneza timu yao kwa utaratibu polepole, wanaweza wakafanikiwa. Lakini kama wataingia kwenye pressure, mimi nakwambia hata hii project ambao wameianza inaweza isimalize hata msimu mzima, tayari wakawa wameshapotea kwenye ramani, wanaweza kuwa na msimu mbaya kuliko hata msimu uliokwisha.
Kwa namna ambavyo viongozi wanaendesha timu kwa sasa hivi ni kama vile wana pressure. Unadhani kocha Davis Fadlu atakuwa na safari, tutaweza kumuona akitoboa Christmas?
Kwa ninavyozifahamu hizi timu zetu za hapa Bongo, hususan hawa majanti wawili Simba na Yanga, hawana tabia ya kumvumilia mtu. Huo ni ukweli kabisa ambao hauwezi kujificha. Wamekuja makocha wengi hapa. Amekuja kocha ambaye amechukua kombe la Super Cup la CAF, amechukua kombe la shirikisho, namzungumzia Abdelhak Benchika. Hawajamvumilia ndani ya nusu msimu tu, tena sio nusu, miezi kadhaa tu ameshindwa kuvumiliwa.
Miezi 4.
Kwa hiyo hata kwa Fadlu, kama Simba itapitia kipindi kibaya na usajili huo ambao umefanyika ambao tunaelezwa kwamba ni takriban bilioni 7 zimetumika, kama hatofanya vitu vya maana kwa miezi hii michache au kwa mechi hizi chache 10 ngapi, simuone akifika Christmas. Kama hatofanya yale ambayo Simba wanataka kuyaona au mashabiki wanataka kuyaona, wanataka kuona nini? Timu inashinda, timu inacheza vizuri. Kama hatofikia hayo, Christmas anaweza asimalize. Nitakupa mfano. Robertinho ni mmoja wa makocha ambao alikuja na namba nzuri sana Simba Sport Club, na hata anaondoka alikuwa na namba nzuri sana Simba Sport Club, lakini mechi moja ya dabi ilimuondoa Robertinho. Kwa nini? Siasa za mpira, lakini pia pressure ambayo ilitoka kwa viongozi. Lakini kiuhalisia leo ikimweka Robertinho alitakiwa kuwepo Simba kwa sababu ni mechi moja tu ndo kapoteza. Timu ilikuwa inashinda mechi zote hizo, lakini haikuwa icheze vizuri japokuwa inashinda. Kwa hiyo kwa Fadlu anachotakiwa kwanza timu icheze vizuri, lakini pili timu ishinde. Je, anaweza kumaintain hayo yote kwa wakati mmoja? Lazima itakuwa ni ngumu. It's either timu ishinde au icheze vibaya, au itaweza timu icheze vizuri lakini ifungwe. Kwa hiyo kuna mawili. Kwa hiyo simuoni Fadlu kama ataweza kufika Christmas kama atashindwa kwenda na kasi ya mashabiki ambao wanahitaji, viongozi wanachohitaji ukiona kwenye timu yao hii mpya ambayo wanaijenga.
Usajili wa takriban bilioni 7 kama na 500, kama Lionel Ateba atashuka itakuwa ni jumla bilioni 7 na milioni 500. Kwa namna ambavyo umewatizama katika mechi tatu za nyuma, unahisi ratio ya fedha ambayo imetumika na performance ambayo inaonekana ni vitu ambavyo vinaendana?
Kwanza inatia wasiwasi, tusio tu waongo. Unajua bilioni 7 unavyozitaja ni namba kubwa sana ambayo kwa mtu yoyote ambaye anajua mpira wa Afrika unaweza ukasajili top players kutoka kwenye top teams hata 7 tu ambao wakija kwenye kikosi chako ni moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi cha kwanza na wanakupa matokeo tofauti na hawa ambao wamekuja. Kwa sababu ukija kuangalia wachezaji ambao wamekuja, sijui wametumia gharama gani hizo ya kusema kwamba mpaka wanafika bilioni 7, lakini wengi ni wa kawaida sana, sio wale wa kutisha, na hawajatoka timu ambazo ni A-list kusema labda zilikuwa ni mabingwa. Ungeniambia labda kwa Ahoua ambaye ametoka ASEC Mimosas ambaye alikuwa ni MVP, naweza nikakukubalia. Lakini kwa Joshua Mutale hawezi kuwa na ratio hiyo kubwa sana, pengine tu wanapigwa au kuna mtu wakati ambaye anaingiza kitu mfukoni na ndio maana gharama zinafikia huko. Lakini kwa hiyo gharama ambayo wameitaja itakiwa Simba na wachezaji ambao ni A-list, kwa sababu huwezi ukienda ligi ya Afrika Kusini let's say, ambayo ligi zinatuzidi ubora, mchezaji wa bilioni 1 akija Simba anaanza na atakuwa ni A class.
Kati Yeah.
Ukienda ligi ya labda ya Misri, mchezaji ambaye anauzwa bilioni 1 Au milioni 500, milioni 600. Akija Simba anaanza, ambao utakuwa ni A class, ambao hahitaji hata kusema kwamba timu iwe na muunganiko. Yaani yule ukimfikisha anaingia moja kwa moja kwenye timu. Kwa hiyo mimi nadhani kutakuwa na shida kwenye namna ya Simba ambavyo wanasajili. Na shida yao inaanzia wapi? Nimeona jana mchambuzi mwenzangu Shafi Daud anasema kwamba Simba bado anasajili kizamani, kwamba bado ana ile kamati. Yes, ni kweli Simba bado ana kamati ya usajili, vitu ambavyo vilabu vingi duniani vilishaondoka huko. Watu wengi siku hizi tunakuwa na scout wa timu. Yule scout anakuwa anafanya kazi na benchi la ufundi ambalo lipo. Sasa shida ambayo inayokumba Simba ni kwamba wana kamati ya usajili, wana scout. Scout anafanya kazi na benchi la ufundi kwa muda wa miezi 2, benchi la ufundi linafukuzwa, au miezi 6 benchi la ufundi linafukuzwa. Kwa hiyo hauwezi kuwa na muendelezo wa kuleta wachezaji bora, utakuwa unaleta hawa, benchi hili lilihitaji huyu, lilihitaji fullback, mwaletea fullback limeondoka na kuja